Ningependa kuuliza swali. Kama ungelipata elimu ya fedha na uwekezaji, elimu ya mafanikio na kanuni zake ukiwa na umri mdogo, tufanye miaka 11 ama 15 ama hata 25, unadhani leo maisha yako yangekuwaje? Yako mambo manne ambayo ninadhani ni ya msingi sana yakazingatiwa ili kutoa uhakika wa mafanikio ya maisha yako ya kifedha kwa hapo baadaye. Jambo la kwanza ni kuwa na taarifa sahihi kuhusiana na fedha na uwekezaji. Lakini jambo la pili ni kuwa na tafakari sahihi, kwa Kiingereza wanasema mindset. Jambo la tatu ni usimamizi wa fedha, kuanzia kwenye fedha kidogo mpaka kwenye nyingi ambazo unaweza ukazipata. Na jambo la nne ni muda ambao unatumika kwenye hayo mambo matatu ambayo nimekwisha yaelezea hapo awali. Nimefanikiwa kupitia makala kadhaa, na katika hizi makala nimekuja kujifunza kwamba matajiri wengi sana ambao wako katika level za juu sana za utajiri duniani, kama kwa mfano kina Warren Buffett, kina Jeff Bezos, wako wengine kama kina Bill Gates, wameanza kujishughulisha na mambo ya biashara na uwekezaji wakiwa na umri mdogo sana. Kwa mfano, Mr. Warren Buffett anatajwa katika hizo makala kuanza kujishughulisha na mambo ya biashara akiwa na umri wa miaka 8. Lakini hali kadhalika pia Bill Gates naye anatajwa kuanza kujishirikisha na mambo ya coding akiwa na umri wa miaka 8. Jeff Bezos anatajwa kuanza biashara yake akiwa na umri wa miaka 15. Sasa changamoto kubwa inayotukuta jamii ya Watanzania na Waafrika in general ni kwamba hatuna mfumo maalum kwa ajili ya kumwelekeza, kwa ajili ya kumfundisha kijana, binti elimu ya fedha na uwekezaji, elimu ya mafanikio na kanuni zake. Kwa hii inasababisha kijana wa Kitanzania, binti wa Kitanzania kuishi maisha ya kubahatisha, ama tunasema kwa kutegemea connection. Sasa ningependa kuuliza swali. Unadhani ni nani analo jukumu au ni nani ana wajibu wa kuhakikisha kijana wako anapata elimu hii ya fedha na uwekezaji katika umri sahihi? Unadhani ni nani analo jukumu ama anao wajibu wa kuhakikisha mwanao anapata elimu juu ya mafanikio na kanuni zake ili aweze kuzifuata? Je, ni nini madhara yake kama asipopata hii elimu ya fedha na uwekezaji katika muda sahihi? Sisi OQP Community Network tunakuandalia makala ambazo zinatoa elimu juu ya fedha na uwekezaji, juu ya mafanikio na kanuni zote. Na elimu hii inatokana na vitabu ambavyo vimebobea katika mambo haya. Kwa mfano, kuna kitabu kama Poor Dad Rich Dad ambacho kimeandikwa na Robert Kiyosaki. Kuna kitabu kama The Automatic Millionaire ambacho kimeandikwa na David Bach. Kuna kitabu kama The Intelligent Investor ambacho kimeandikwa na Bwana Benjamin Graham. Kwa vitabu vyote hivi tunapata nafasi ya kuvisoma, kuvichambua na kuvipangilia katika namna ambayo tuna uhakika kijana wako atakapoweza kupitia makala hizi, basi vitabadilisha maisha yake katika kiwango kikubwa sana. Makala hizi zinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu kwa fedha ya Kitanzania, na kwa wale ambao mnapatikana nje ya Tanzania, makala hizi zitapatikana kwa dola 20 ama Euro 20. Ili kuweza kupata makala yako, basi utatakiwa ulipie kwa njia ambazo zimeandikwa hapo chini, na mara baada ya kufanya malipo, basi usisite kunijulisha na mimi nitakutumia hiyo kopi mara moja kwa njia ya email ama WhatsApp. Kwa wale ambao mtapendelea kupata hard copy, pia usisite kunijulisha ili niweze kuwasiliana na wasaidizi wangu walioko hapo Dar es Salaam. Watatusaidia kuandaa hiyo kopi na kukufikishia mara moja. Tafadhali usisahau kuhakikisha taarifa za malipo katika peji yetu ya Facebook ambayo inaenda kwa jina la OQP Community Network ili kuepuka makosa na utapeli ambao unaweza ukafanywa na watu ambao wana forward hizi message. Zaidi ya hapo, Ningekufahamisha pia sasa hivi tunazo article ama makala 4 tu, na idadi ya hizi makala zitawekwa katika maelezo chini hapa, lakini pia katika akaunti yetu ya Facebook, lakini pia kwa wale ambao wanapenda kutembelea YouTube utakutana na maelezo yenye kila taarifa ambayo inahitajika pale. Asante sana kwa wakati mwingine, kwa wakati wako mzuri, kwa kunisikiliza, na nikutakie wakati mzuri. Pata makala moja kwa ajili yako, makala moja kwa ajili ya kijana wako, makala moja kwa ajili ya binti yako, ili kuwapa uhakika wa mafanikio katika siku yao ya kesho. Asante sana na jioni njema. Chao.